Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, baada antahat zakatul fitri, baada ya kumalizika hii zakatul fitri, fahunaka zakatul mafrudha, ipo zaka ambayo kwamba ni ya lazima, ni ya faradhi kulingana na Uislamu ulivyotuamrisha. Wa hunaka abwabu lisadaqati, vile vile bado milango ya sadaka ipo ndugu yangu katika imani. Sio kwamba sadaka ilikuwa ndani ya Ramadhani peke yake, sadaka nje ya mwezi wa Ramadhani bado ipo na inaendelea. Labda nikupe siri ndugu yangu katika imani, unapoona mambo yako hayaendi, unapoona mambo yako hayawi sawa, miongoni mwa ibada ambazo kwamba zinakwenda kutengeneza yale mambo yako ili yanyooke ni hizi sadaka, ndugu zangu katika imani. Ule ubakhili ambao tunaofanya katika maisha yetu ni chanzo cha Allah kutupa maisha magumu na kuto kuyanyoosha yale maisha yetu, wapenzi katika imani. Kwa sababu gani? Mtume anasema man la yarham la yurham, yule ambaye hatokuwa na tabia ya kumhurumia yule ambaye ni ndugu yake, pengine labda ni fakiri, ni masikini, hajiwezi, na yeye ana uwezo wa kumsaidia akashindwa kumsaidia, la yurham, Allah jalla fi ula, na yeye hawezi kumhurumia mtu huyo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, bado nafasi ipo ya kusoma Qur'ani baada ya kumalizika Ramadhani. Bado nafasi ipo ya kuizingatia Qur'an. Laisat khasatan bi Ramadhana, hili jambo sio maalumu kwa mwezi wa Ramadhani. Hebu angalia ulivyokuwa unajitahidi ndani ya mwezi wa Ramadhani, umemaliza msahafu mzima juzuu 30. Kwa nini hili jambo unashindwa kuliendeleza baada ya mwezi wa Ramadhani? Kama uliweza kulifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, kipi kinachokushinda baada ya kumalizika Ramadhani kuliendeleza jambo hili? Ikhwata al-iman, natoa hikima moja nimalize hutuba yangu kulingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea mwezi wa Ramadhani. Hii Ramadhani imekuja ni madrasa. Hii Ramadhani imekuja ni chuo kwangu mimi na wewe Muislamu. Kivipi? Imekuja kutuonyesha ya kwamba kuna mambo ambayo tunashindwa kuyafanya nje ya mwezi wa Ramadhani, lakini ndani ya Ramadhani tunaweza kuyafanya. Hii Ramadhani imekuja kutuonyesha ya kwamba kuna mambo ambayo nje ya mwezi wa Ramadhani hatuwezi kuyaacha, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani tumekwenda tukayaacha mambo yale. Sasa Allah mimi na wewe anatufundisha hili jambo linawezekana. Kama wewe ni mlevi, vipi Ramadhani uliacha siku 30 pombe? Kama wewe ni mzinifu ukaamua kumuacha yule kimada chako ukamwambia nenda nyumbani, huu ni mwezi wa ibada, huu ni mwezi wa kumcha Allah, ukakaa siku 30 bila kugusana na huyo mwanamke. Hii inawezekana mimi na wewe kuacha jambo la zinaa. Sasa itakuwa inasikitisha kama ndani ya mwezi wa Ramadhani umepewa somo kama hili, kisha alafu baada ya kulitumikia somo hili unashindwa kulifanyia kazi baada ya kumalizika Ramadhani. Siongei kwa ubaya. Leo ni siku ambayo ya kula, leo ni siku ambayo ya kunywa, leo ni siku ambayo ya kufurahia, leo ni siku ambayo ya kwenda kufanya mambo mazuri mbalimbali. Isiwe sababu ya kwamba yale mazuri tunayokwenda kuyafanya yawe ni sababu na chanzo kuyafuta yale yote ya Ramadhani ambayo kwamba tuliyoyafanya. Ikhwatal iman, ikawa tayari umemwandaa yule mwanamke wako kule ya kwamba Ramadhani imemalizika, Mungu wa Ramadhani tayari ashahama, basi haina tatizo, leo tutakwenda kusherekea hoteli fulani, leo tutakwenda kufanya jambo fulani.
Wallahi ikhwata liman, na kuapia kwa Allah ndugu zangu katika iman, itakuwa Ramadhani yetu tumejitesa bure. Hujihurumii, mwezi mzima unashinda na saum kupitia kiu, kupitia njaa, kwa kumwacha mkeo mchana wa mwezi wa Ramadhan, kuacha matamanio mbalimbali, ukaweza kujizuia, ukateseka na kuyafanya haya. Leo unakuja kuyasambaratisha kwa siku moja ambayo kwamba umefungua. Jihurumie ndugu yangu katika imani. Hii ni nafasi Allah alikupa ya kuweza kuyafuta yale makosa yako. Kuna wenzako walihitaji hii nafasi, wallahi sasa hivi wako kwenye tumbo la ardhi. Ndugu yangu katika imani, jambo la mwisho ambalo napenda kulizungumzia kwenu, tusiache kumwomba Allah atupe istiqama, atupe msimamo kuendelea na mambo ya ibada, na vile vile atupe msimamo katika kuyaacha yale ambayo kwamba yalokuwa hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama umeamua kubadilika, badilika. Fahamu kitu kimoja, yote yawezekana ukiamua kutaka kuamua kubadilika.